Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, South Africa au upo Marekani kwa maana ya United States of America, na popote pale ambapo nakuwa unaisikiliza sauti hii bana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoletwa leo. Sasa kwenye maisha inawezekana labda wewe kwenye harakati zako ukiwa kazini au labda kuna eneo umekutana na marafiki unasoma na nini, huwa kuna hali fulani hivi, kuna mtu ukimzoea alafu baadaye ukaja ukabadilishwa kwamba bwana huyu ndo atakuwa rafiki yako kuanzia sasa, au huyu bwana ndo atakuwa mfanyakazi mwenzako kuanzia sasa. Kumzoea huwa kama kuna kazi hivi, au sio? Sasa hiyo hali imetokea kwa director wa filamu nchini Tanzania Lamata Leah pamoja na Lulu. Unajua Lamata amemuondoa kwenye ile tamthilia ya Jua Kali, amemuondoa mwanadada anafahamika kwa jina la Mimi Mars, ambaye kwenye ile tamthilia alikuwa anacheza character au wasifu wa Maria, au sio? Lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna kipindi hapo Mimi Mars akawa ameugua na nini. Sasa ile character ameichukua Lulu kwa maana ya Elizabeth Michael, moja kati ya waigizaji maarufu sana nchini Tanzania ambao wameanza kitambo sana tokea enzi za Kanumba, watu wanaanza kumfahamu Elizabeth Michael. Sasa kwenye tamthilia Jua Kali, ile character ya Maria yule wa Mimi Mars ameichukua na kupewa yeye, kwa maana ya Lamata amemuingiza kwenye hiyo tamthilia ya Jua Kali. Watu wengi wakawa wanazungumza kwamba baadhi, lakini sio wote, baadhi wakawa wanasema kwamba Lulu kama hajafiti sana kama alivyokuwa anafanya Mimi Mars na nini. Sasa mwanadada Elizabeth Michael ameamua kuja kuwajibu live bila chenga. Naweza nikasema kwamba amekuja kutoa povu kwenda kwa mashabiki ambao wanamlazimisha atoke kwenye hiyo filamu. Sasa Lulu bana, kupitia ukurasa kwa Instagram ameamua kushusha ujumbe mzito kwenda kwa mashabiki ambao wanaenda na comment kwenye ukurasa wa Instagram kwamba bana, kama ile character haijakufaa bana, tuachie. Wanamwambia Lamata turudishie Mimi Mars wetu. Yeye amesema kwamba nimeona malalamiko yenu kwamba hamnitaki kwenye Jua Kali, nimewasikia, lakini niwaambie tu huu ni mwaka wa kuforce, mtake mstake mtaniita Maria na mtanizoea. Halafu nipeni muda jamani, ni mapema sana kunipambanisha na Maria wa mwanzo. Hayo ni maneno ambayo Elizabeth Michael ameandika hapa. Anasema huu ni mwaka wa kuforce. Da, design kama hii kauli bana. Amenyosha sana mtazamaji, au sio? Mwenyewe nimefurahi tu hapo kuona alivyoita mwaka wa kuforce. Alafu unajua mimi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji bana. Sasa na wapambanaji lazima kuna namna tu tuna force sana kwenye mambo yetu ambayo tunakuwa tunafanya, harakati za hapa na pale. Hata kama watu wakisema vipi, wewe una force tu. Ndio kauli ambayo Lulu of course ameamua kutembea nayo kwamba huu mwaka bana, watu mtake msitake lazima mtamuita Maria tu. Na nikwambie tu kwamba moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri hivi sasa kwenye upande wa television ni pamoja na Jua Kali. Yaani imechukua muda mrefu sana, najua kwa wafuatiliaji wake wanaweza kawa wengine washachoka na nini, lakini bado ina msisimko mkubwa. Visa vyake, namna ambavyo vimepangiliwa, creativity ambayo imetumika ndani yake kwa maana ya ubunifu, unaona kwamba ni superb, na unaona kwamba sekta ya filamu Tanzania, sekta ya uigizaji Tanzania inazidi kushika kasi na kukua kila inapokuwa inaitwa leo. Vipi wewe kama umefuatilia vipande ambavyo amevicheza Elizabeth Michael Lulu kwenye tamthilia Jua Kali, hebu niambie bwana, ni kweli aondoke au ni mwaka wa kuforce tu tumwache afanye yake, lazima tumuite boss huu mwaka? Hebu niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini hakuna kitu kitakachoharibika. Hapa ndo sehemu pekee unakuwa unapata habari za michezo na burudani. Asante sana.